Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni Jared Kushner. Jared Kushner ni mshauri wa zamani wa ikulu ya Marekani, tunaita White House. Huyo mtu amesema kwamba utawala wa Kizayuni wa Israel unapaswa kuwaondoa Palestina kutoka katika ukanda wa Gaza na kuwahamishia kwenye jangwa la Negev kusini mwa ardhi zilizopachikwa jina la bandia la Israel. Huyu mtu alikuwa kuwaje mshauri kwanza? Mimi hata sielewi. Aenda akaishi mwenyewe jangwani. Ni kwa mujibu wa gazeti la The Guardian. Gazeti hilo linasema kwamba Kushner ambaye ni mke wa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ameyasema hayo katika mahojiano aliyofanywa kwenye chuo kikuu cha Harvard na kutamka bayana kwamba kama angekuwa kiongozi wa Israel, kipaumbele chake kikuu kingekuwa ni kuwaondoa raia kutoka mji wa kusini mwa Gaza, yaani Rafah, na kwamba kwa kutumia diplomasia ingewezekana kirahisi raia hao kuwaingiza katika nchi ya Misri. Hao Misri ni vibaraka wao, mnalijua hilo? Misri wamefunga mpaka, hawaruhusu wa Palestina wavuke na kwenda kupata ahueni kule. Misri haijafanya lolote lile kuwasaidia wa Palestina. Halafu useme kwamba Misri inaweza ikawapokea wa Palestina. Na ni kwa nini wapelekwe Misri wale wa Palestina wako kwenye nchi yao? Kwa nini wapelekwe katika jangwa wale wa Palestina wako kwenye ardhi yao? Wanaopaswa kuhama pale ni Waisraeli. Waisraeli ndo wavamizi, wamevamia ardhi ya watu wakaipachika jina bandia la Israeli. Ile ardhi inaitwa Palestina, tunajua vizuri. Kwa hiyo mshauri kwamba wale Waisraeli sasa wahamishwe waondoke pale, la sivyo na wakumbusha jambo moja. Kuna mtu mmoja anaitwa Dmitry Medvedev. Dmitry Medvedev, yule kamanda, yule komando wa Urusi, alisema kwamba duniani kuna nguvu mbili tu. Alibainisha nguvu hizo Dmitry Medvedev, akasema nguvu ya kwanza duniani ambayo haina mpinzani ni nguvu ya Mungu, Mwenyezi Mungu. Akasema na nguvu ya pili ni makombora ya Urusi. Sasa Israeli wasipoondoka wenyewe watapambana na hizo nguvu mbili alizozitaja Dmitry Medvedev. Hiyo nguvu ya Allah ni kubwa sana. Nguvu ya Mwenyezi Mungu ni hatari mno, hasira zikiwashukia hamtokuwa na muda wa kujiuliza mara mbili, hamtokuwa na muda wa kufikiria. Bora hata makombora ya hypersonic yale ya Urusi yakirushwa yakatua Israeli, mengine yanaweza yakaanguka sehemu ambayo sio, mengine yanaweza yakadakwa na mifumo ya ulinzi. Ni nguvu ya Mwenyezi Mungu ndiyo itakayowaangamiza Waisraeli na Wamarekani wao. Ni nguvu ya Mwenyezi Mungu ndiyo itakayowamaliza Waingereza na Wamarekani waliotengeneza nchi bandia inayofahamika kama Israeli katika ardhi ya Wapalestina. Habari hiyo ikufikie wewe Kushner, Jared Kushner. Kawaambie Waisraeli wahame, sio Wapalestina. Eti anaendelea kusisitiza, anaendelea kusema Jared Kushner anasema kwamba lakini pamoja na hayo ningekuwa sawa tu Negev nikajaribu kuhamishia watu huko. Yaani wewe unataka wapeleke watu kwenye jangwa, watu uwatoe kwenye ardhi yao uwapeleke kwenye jangwa, uende ukaishi mwenyewe huko.
Mshauri huyo wa zamani wa ikulu ya Marekani amesisitiza kwa kusema kuwa nadhani hilo ndilo chaguo bora, na kwa njia hiyo mgogoro wa Gaza utakuwa umemalizika. Na hiyo Gaza mtamwachia nani? Na hiyo Palestina mtamwachia nani? Mshauri wa ikulu ya Marekani anatoa ushauri wa namna hiyo wazi wazi, kwa mujibu wa The Guardian, gazeti la The Guardian. Kushner ambaye yeye mwenyewe ni Myahudi, ameshatoa jibu mwenyewe, maneno yake ameshajiweka wazi, kumbe yeye mwenyewe ni Myahudi. Kwa hiyo hatuna haja ya kushangazwa na maneno anayotamka. Ndio maana nilisema kwamba ndani ya serikali ya Marekani kuna viongozi ni Wayahudi. Wayahudi walipohamia Marekani, walipofukuzwa kule Urusi, walipokuwa wanauawa kule nchini Urusi kwa sababu ya fujo zao, walikimbia Marekani, walikimbilia Marekani, wakakuta Marekani ni nchi ya vurugu. Kwa sababu Marekani ni nchi ya fujo na Wayahudi ni nchi ya fujo. Sasa unajua mtu wa fujo akikutana na mtu wa fujo, basi ndio fujo zinapatana, wanatengeneza fujo. I see. Yani mathematically we says it's fujo square, yani fujo kipeo cha pili. Ndio kitu kilichotengenezwa na Myahudi na Marekani. Sasa basi, Kushner ambaye yeye mwenyewe ni Myahudi amesifu kile alichokiita uwezo wa thamani kubwa wa hali ya eneo la maji wa Gaza na kupendekeza kwamba Israel ingepasa iwaondoe raia wakati inausafisha ukanda huo. Amesema ni hali ya kusikitisha kidogo huko, lakini katika jicho la mtazamo wa Israeli ningefanya kila niwezalo kuwahamisha watu na kisha kuisafisha Gaza. Ameendelea kueleza mshauri huyo wa zamani wa rais wa Marekani Donald Trump. Katika mahojiano hayo, Kushner amemalizia kwa kudai kuwa hadhani kama Israeli imesema haitaki Wapalestina warudi tena baadaye katika eneo la ukanda wa Gaza. Ni kwa nini waondoe? Wewe mwenyewe ni Myahudi. Waambie Wayahudi wenzako waondoke. Waambie Waisraeli wawapishe Wapalestina kabla nguvu ya Mwenyezi Mungu haijashuka. Nguvu ya Mwenyezi Mungu ikiwashukia ni hatari kubwa. Na makombora ya Urusi, siku Urusi ikichukia, yaani pale sasa hivi Putini bado yupo. Putini yupo miaka 6 zaidi, na baada ya miaka 6 Mungu akimpa uhai anaweza kaongeza miaka mingine 6. Yule Putini ni rafiki wa karibu sana wa nchi inaitwa Iran. Hayo makombora ya Zircon ya Urusi, hayo makombora ya Yaz ya Urusi, hayo makombora ya Sarmat ya Urusi, hayo makombora ya Iskander ya Urusi, hayo ni makombora ya hypersonic ya Urusi. Siku yakiingia mikononi mwa Irani, mtaimba wimbo wa taifa msilolitambua.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.